Fainali za kombe la dunia hatimaye leo hii tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2018 zimeweza kufikia tamati huko nchini Russia. Fainali ya leo ambayo ilichezwa kati ya Ufaransa pamoja na Croatia, ambapo Ufaransa wameweza kuibuka wababe kwa kushinda goli 4-2 dhidi ya Croatia. Na mchezo huo uliweza kufanyika kwenye viwanja vya Luzhniki Stadium huko Moscow, Russia. Sasa baada ya kuweza kumalizika kwa mpambano huo siku ya leo, msanii wa muziki wa Bongo Fleva Queen Darleen all the way from WCB Wasafi Classic Baby ameweza kuonyesha ni kwa jinsi gani mashindano ya kombe la dunia yalivyokuwa yanakera haswa wanawake hapa Tanzania na worldwide kwa jumla. Tunafahamu kwamba wanaume ndio wapenzi sana wa mpira na imekuwa ikitumika sana kama ngao ya wanaume wengi kwenda kufanya vitu vyao, kwa sababu mwingine anakuambia anaenda kucheki boli, hasa ile mipira ya usiku ya saa 3 au ya saa 12, mtu anakuambia anaenda kuangalia mpira, lakini mwisho wa siku kumbe anaenda kufanya vitu vyake vingine. So Queen Darleen ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kurekodi kipande kifupi cha video akisema kwamba anashukuru Mungu fainali hizo za kombe la dunia kuweza kufikia tamati, maana kuna watu walikuwa wanatumia fursa hiyo kuweza kufanya vitu vingine vya usaliti kwenye mpenzi yao. So Queen Darleen ameweza kurekodi kitu kama hicho, inaonyesha ni wazi kabisa kwamba watu wengi walikuwa wanachukizwa, hasa wanawake, fainali hizi za kombe la dunia kuweza kuendelea, kwa maana baadhi ya wanaume walikuwa wanatumia nafasi hizo kuweza kufanya vitu vyao vingine. Unaweza kumsikiliza hapa na kumwangalia Queen Darleen kwa kitu ambacho ameweza kukisema, alafu weka comment yako hapa chini, kisha usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media. Sisi kazi yetu ni kukupa wewe habari zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. So cha kufanya subscribe, lakini pia usiache kutufollow katika mitandao ya kijamii Facebook, like page yetu tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia kwenye upande wa Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ.
Bora mpira ulivyoisha, wanaume mtulie kwenye ndoa zenu sasa jamani, tulieni. Maana kidogo mpirani, kidogo mpirani, mnahangaika mtulie na ndoa zenu kisa mpira. Mnaenda kwa vimada. Haya, mpira ushakwisha tena, tutayaona.